Za Mungu. Katika utafutaji wako kuna asilimia za Mungu na asilimia zako. Usipocheza vizuri hapa kwenye hizi asilimia, ukala vyote, mabaya lazima yakupate, uharibifu lazima ukupate, mambo yasiyofaa lazima yakupate, kwa sababu umeshindwa kujua kwamba kuna cha Mungu na cha kwako. Na tunapokuja kwenye swala la Mungu huwa halina midhaha. Unaweza lifanya likageuka kuwa laana au likageuka kuwa baraka. Hilo lazima uliweke kichwani. Wangapi wanajua stori ya Hanania na Safira? Mnaijua, right? Hawa waliuza wakapeleka nini? Kiasi kidogo, sio kile kilichokamilika. Hawa kilichowapata wao sio kwamba walifilisiwa, walikufa. Mungu aliruhusu wafe. Mungu aliruhusu mauti iwapate. Sasa wewe unaweza ukaona kina Anania walikufaga huko, mimi mbona niko mzima na peta, niko sawa, afya yangu nzuri. Lakini mama, dada, baba, nikwambie, hujafa roho ikafa ukazikwa. Kuna sehemu kwenye maisha yako umekufa na unaishi tu huelewi. Na vitu kwenye maisha yako vimekufa na hujui chanzo ni nini, umesahau. Yani Mungu amekusahaulisha kwa sababu ulionaga ni normal, ulionaga ni kawaida, hii haina shida.